Tupa taarifa kuhusiana na Meja Kunta ama tuanze kuhusiana na ajali iliyotokea. Wasoiso, najua sauti yako ilisikika, ilikuwa inaonyesha kwamba Meja Kunta amepata ajali.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ya Jumamosi iliyopita, mlikuwa mnaelekea Tanga na ilikuwa ni majira ya asubuhi sana na ilichukua muda mrefu kuweza kupata msaada.
Yeah.
Tuelezee kidogo kuhusiana na hiyo.
Ajali tumepata sehemu moja inaitwa Michungwani, tumepata saa 10:30. Lakini ajali yetu tulivyopata, gari
Saa 10:30 alfajiri.
alfajiri.
Yeah.
Gari iliingia pale Michungwani kabla hujafika Segela, nyuma hapa nyuma kidogo.
Mm.
Barabara haijakaa sawa. Gari nilikuwa siendeshi mimi, alikuwa anaendesha mwenzangu.
Mm.
Kama usingizi ulimpitia, akalala, gari kaingia kolongoni. Mimi tunashtuka, Meja alikuwa kalala. Tukaingia chini kabisa. Tatizo lilikuja kutokea, tumekuja kupata msaada saa 12:30.
Asubuhi.
Na msaada kwani tumechelewa kupata msaada? Gari ilikuwa ionekani.
Mm.
Gari ilikuwa ionekani, gari iko chini kwenye bonde.
Mm.
Mm.
Maana yake tukila tukisimamisha, tukipiga simu hamna anayepokea, wenzetu ambao wako Tanga.
Mm.
Bahati nzuri Manifongo tulikuwa tumeongozana naye.
Mm.
Manifongo akaondoka fika Tanga. Alipofika Tanga tukampigia Manifongo, oya tumepata ajali sisi hivi hivi hivi. Manifongo ikabidi atoke Tanga mpaka pale Michungwani kama kilomita 60 hivi.
Mm.
60, kama sio 60 kama 90. Manifongo kaja kufika pale saa 12:30. Manifongo ndo akaambia polisi ambao wapo kwenye beria ya Segela.
Mm.
Wale polisi ndo wakatoka wakaja. Polisi wanakuja, Madii na Dogo Janja na waziri wa maji ni mbunge wa Pangani.
Mm.
Nao wakawa ndo wanapita, maana wao ndo watu wa kwanza kuja kutusaidia.
Mm.
Sidhani kama kuna kitu chochote ambacho tunaweza tukaongea cha uongo.
Mm.
Mm.
Waziri pia katika watu waliobeba Meja, waziri pia yuko pale.
Mm.
Mm.
Na waziri gari aliona iliyopata ajali.
Mm.
Mm.
Lakini Watanzania wengi wanajua ile gari iliyopaki ile Alteza ndio iliyopata ajali. Hiyo sio kweli.
Mm.
Baada hapo Meja akawaishwa Tanga.
Mm.
Akafanywa check up kipindi hicho, sisi tumebakia pale Segela kwa ajili ya polisi, traffic nini nini nini.
Mm.
Yeah.
Okay.
Ndio hivyo.
So alipopelekwa Tanga, madaktari walisemaje Meja? Yaani baada ya kufikishwa hospitalini.
Okay, baada ya kufika hospitalini pale nikawa nimepokelewa, nikaingizwa hospitali mle ndani na madaktari, namshukuru Mwenyezi Mungu walinipokea vizuri na nikafanyiwa check up, nikafanyiwa check up mwili mzima kwa sababu sikuumia hivyo, ila nilikuwa tu nimepata tu mshtuko tu na mbavu zilikuwa zinaniuma kwa sababu mimi nilikuwa nimelala.
Mm.
Kwa mpaka tukio limekuja kutokea nilikuwa sijui chochote. Nimeamka tu nikawa najisikia vibaya, kwa akawa wamenicheck. Baada ya kunicheck akaniambia haukuumia sana, ila nahisi itakuwa ni mshtuko tu na pia maumivu ya kawaida, kwa sababu kama kwa kuvunjika naona ukuvunjika, ila itabidi tufanye x-ray pamoja na ultrasound kwa sababu ya kujiridhisha ili tutoe ripoti ambayo iko sawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ikabidi nifanyiwe vipimo pale na sijajua sasa ilitokea na kitu gani kingine, maana nikatundikiwa mpaka madrip nini. Kwa hiyo baada ya kutoka hapo nilivyomaliza kufanyiwa nani zile huduma pale na daktari akathibitisha kwamba niko sawa, nikatoka pale nikaelekea hotelini.
Mm.
Yeah.
Okay. Na ulirudi lini Dar es Salaam?
Dar es Salaam kiukweli tumerudi jana.
Jana.
Yeah.
Mm. Siku zote hizi mlikuwa wapi Tanga?
Ah.
Yeah, tulikuwa bado tupo kule kwa sababu yani kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa bado haviko vizuri katika kichwa chetu, afu tulikuwa tujui usalama wetu uko vipi.
Ah.
Kwa tuwezi tukaingia tu hivi.
Ah.
Yeah.
Bana, wewe ndo ulipost kwenye kurasa yako ya Instagram Jimeka na ikaonyesha kwamba hiyo post sina hapa, lakini ilionyesha kwamba unatupa taarifa kwamba Meja Kunta hatunaye tena.
Jimeka.
Ni kitu gani kilitokea mzee mpaka ukatuandikia hizo taarifa kwenye mitandao ya kijamii?
Yeah. Na baada ya kupata ajali mimi nilikuwa nawasiliana nao muda mrefu sana.
Kwa hiyo wewe hukusafiri nao?
Mimi sikusafiri nao. Mimi nilikuwa niko Dar es Salaam.
Okay.
Nakumbuka mimi kwanza baada kabla ya kuachana nao alikuwa Manifongo nao wakawa wanaongozana, nikawapa blessings zangu, then ndo akaenda show kufanya Tanga. Kama alivyoelezea Wasoiso, yeye alikuja kuniambia kama umepata ajali ilikuwa ni saa 2 asubuhi. Nikawa nafuatilia hatua kwa hatua jinsi ilivyokwenda polisi na nini na kila kitu. Sasa hao wakawa wananiambia wanarudi. Maana walisema sio wamerudi jana.
Mm.
Wao walikuwa Tanga, ni maeneo Tanga Mkata ndio walikuwa siku zote yani.
Mm.
Sasa baada ya kuniambia wamerudi, wakafika Mkata, kuna mmoja Waso mwenyewe aliniambia kwamba Meja Kunta hali yake haiendelei vizuri, bado hali yake ni mbaya, imebadilika. Nikamwambia basi fresh, nie chilini hapo Mkata, then nitawaambia nini cha kufanya, maybe hospitali au vipi. Sasa kuna mtu mmoja kwenye kambi yetu alitoa upotoshaji wa habari.
Kwenye kambi ambao walikuwa wamesafiri nao.
Sasa wakati unampigia simu Wiso, wakati unampigia simu hali ya Meja ilibadilikaje yani?
Waso, hebu elezea maana ulikuwa naye.
Yaani baada ya kutoka hospitali Meja, hata hiyo show alishindwa kufanya. Performance alishindwa kufanya. Tukaondoka kule Meja, yani kitu ambacho kipo mbavu zilikuwa zinambana, alikuwa anapiga kelele kama hapa kati kuna muuma kwenye mbavu. Ndo nikamwambia Jimeka, jamani Meja anaumwa, yani hali yake inazidi kuwa mbaya. Lakini ile usiku pia ilizidi, tukaenda tukarudi tena hospitali. Usiku turudi tena hospitali. Ile Jumamosi usiku wake turudi hospitali tena. Baada hapo tukaruhusiwa ndo tukarudi hotelini. Asubuhi ndo tukaanza safari sisi ya kurudi Dar. Ndo tumefika Mkata ndo hali yake ikawa sio nzuri. Yeah.
Kwa hiyo ni nani aliposti taarifa kwenye ukurasa wako wa Instagram?
Yeah, by the way, siwezi nikaongea uongo hapa. Taarifa ni posti ni mimi. Hakuna sababu ya kudanganya umma. Alright.
Ambapo uliandikaje? Unaweza ukatukumbusha kidogo in case kwa mtu ambaye alimiss.
You know, mami, mimi kwenye social networks siko sana. Na mimi kwenye IG yangu ukiangalia posti zangu ni chache sana. Na nilipotoa ile taarifa nikajua na share tu taarifa na wanangu na ndugu zangu tu niko nao karibu. Umeona? Sikujua kama hii taarifa inaweza kuwa na impact kubwa kiasi hicho. Umeona? So ilikuwa tu nimeandika kwamba umeniachia deni kubwa mdogo wangu, nimepumzika kwa amani. Yeah, alright.
Na kwa nini baada ya taarifa tuwe kuipata ukakimbilia kwenye social media badala ya kutafuta familia na ukaielezea?
Yo, ndio hicho kama kitu ambacho kimenileta hapa. Kikubwa mimi nilichokuja kusema hapa, mimi nikuja kuomba samahani kwa wale watu wote ambao nimewakwaza kwenye hii taarifa, fans wa muziki, familia, wadau wote walioposti ambao wako karibu. Umeona? Kwa sababu nikiongea vitu vingi sana nitakuwa kuna vitu ambavyo hata vilitokea kwa Meja ambavyo babake anavijua, then ndo alikuja akaniambia baadaye. Kuna vitu ambavyo anavyo yeye, mimi siwezi nikaviweka hapa kwenye public. Umeona?
Lakini kwa nini imechukua muda mrefu kukanusha hiyo taarifa ya kutokea kwa, yani unatupostia kwenye Instagram kwamba Meja Kunta hayuko tena, and then inachukua muda mrefu
Yeah.
Kukanusha.
kukanusha kusema kwamba taarifa zilizotolewa zilikuwa ni za uongo.
Maana usiku kucha ile ilienda.
Kwa sababu watu wa karibu wamejaribu kuwatafuta, kuwapigia simu, unajua zile, na simu zenu zote zilikuwa hazipatikani.
Ya, ndo kitu ambacho kilichotokea baada ya kufanya, ni kama nilivyosema, mimi sikutegemea kama impact itakuwa ni kubwa. Baada ya kufanya vile, na mimi nikazima simu, maana ilikuwa ishakuwa ni usiku, nikalala.
Ulikuwa unahisi kwamba Meja Kunta ni msanii mdogo, kwa hiyo unazungumza tu na washikaji zako au?
Reaction.
Ya no, si mchukulii Meja Kunta kwenye udogo huo. Ndio maana nakwambia bii kwamba tukiongea mengi tutafukunua mengi, tutagombana na watu.
No, tunataka kujua kwa sababu mlitengeneza attention isiyokuwa na sababu kwenye nchi wakati kuna mambo ya muhimu ambayo inabidi to face kama coronavirus, you understand?
Kabisa. Imagine. Na hapo hapo Dozen, yeye mwenyewe hapa anasema baada ya kuposti tu hivyo ukalala. Yaani taarifa ya msiba na unarudi kulala, usingizi unaupataje?
You know, mami, ilikuwa ni usiku sana ile pale. You never know nilikuwa kwenye situation gani mpaka nikapitiwa na usingizi.
So Wiso, ulichukua muda gani wewe kuja kupata taarifa kwamba kuna taarifa inaendelea kwenye mitandao ya kijamii inaonesha kwamba Meja Kunta amefariki?
Mimi taarifa nimekuja kupata kama saa 10 kwa sababu simu yangu haipatikani.
Na ulichukua hatua gani baada ya hapo?
Mimi nilivyoona tu nikawasiliana na baba yake Meja kwanza, familia. Nikawasiliana na familia tukawaambia kama kitu kiko sawa. Hiko ndo cha kwanza nilichokifanya. Baada ya hapo ikabidi na mimi ni post nikanushe. Hiko ndo tulichofanya kwa haraka hivyo. Nikajua hii itaenda kwa haraka zaidi. Ya hiko ndo nilichofanya cha kwanza.
Meja, wewe ulivyosikia kuhusiana na hili swala kwamba kuna taarifa zimeenda kwenye mitandao ya kijamii ama watu wakitafuta kwenye simu wakifikiri kwamba umefariki dunia, ulizipokeaje au ulijisikiaje?
Unajua hamna mtu ambaye anapenda kitu kibaya kimtokee. Kwa upande wangu mimi kiukweli nilijisikia vibaya sana. Tena nilijisikia vibaya sana kwa sababu kile kilichotokea kimetengeneza attention mbaya kwa familia yangu na pia wale watu wangu wa karibu. So hususan ni familia, kwa sababu hata mama yangu pia ameanguka mara mbili. Ni kitu ambacho mimi kinaniumiza mpaka leo. Yaani kila nikikumbuka, na ndio maana sitaki, yani sipendi kuruhusu ubongo wangu uzidi kukumbuka hivyo vitu. Najaribu kujiweka sawa, najaribu kuzoea hiki ambacho ninachokiona sasa hivi, kwa sababu yani, Yaani siwezi kuongeza.
Na ni nani ambaye ulimwaza wa kwanza baada ya hizo taarifa? Yaani ulimwaza ni nani ambaye atakuwa ameumia zaidi kwa upande wako wewe?
Kiukweli katika mtu ambaye wa kwanza nilifikiria ambaye atakuwa ni ameathirika zaidi ni mamangu. Kwa sababu mara mwisho naongea na mamangu nilikuwa naambia mama mimi niko sawa, niko fresh, lakini ilikuwa kila kipita baada ya dakika 3-4 akawa anapiga simu. Mbona huko habari zinavuma, umerudishwa tena hospitali, unaenda kufanyiwa hivi, unaenda kufanyiwa hivi. Nikamwambia hamna mama, mimi mbona niko fresh na sasa hivi niko hotelini nimepumzika. Basi akasema sawa, kwa sababu hata ule usiku kabla kutokea chochote niliwasiliana naye wakati tunataka kusafiri. Kwa niliposafiri asubuhi pia ikabidi niwasiliane naye kwa sababu taarifa zilivuma. Nilivyowasiliana naye nikamwambia mama, tumepata tatizo lakini niko sawa hapa sasa hizi niko hospitali. Na nilipotoka hospitali nimefika hotelini nikawasiliana naye. Kwa nikahisi tu kabisa taarifa hizi mtu ambaye zitakuwa zimemwathiri sana kwa huu muda uliotokea mpaka saa hizi ni mamangu. Yeah.
Umechukua maamuzi gani wewe kama Meja Kunta, na ukiona kwamba taarifa zinatoka kwenye timu yako zinaenda mtaani na zinakuumiza wewe na watu wako wa karibu?
Yeah. Unajua kikweli mi siwezi nikasema kitu chochote kwa sasa, kwa sababu kwanza hata mimi mwenyewe katika kichwa changu bado siko sawa. Yaani bado tu akili yangu haijatulia. Kwa sometimes unaweza ukachukulia maamuzi kwa hasira, baadaye akaja akakucost. Pia kama kuna watu umeona marafiki zangu wa karibu ambao nimekuwa nao hivi, lakini wamepost picha, wengine wametukana, wengine wamefanya nini. Kwa ile ni hasira ambayo walikuwa nayo, lakini kuona kwa sasa hivi wamefanyaje, wametulia na wanataka kujua kitu gani kilitokea. Kwa naweza nikaongea kwa kutokana na mfundo ambao niko nao rohoni, lakini kesho kesho kutwa ikaja ikanikosti. Ndio maana nimeona bora nitulie kwanza, nimalize tu kwa muda huu, niongee tu na wale ambao niliwakwaza au waliokwazika kwa hili, ili mambo yakae sawa, alafu ndo nitajua mimi nifanyaje ikiwa kichwa changu kimetulia.
Okay, we ni dini gani? Ni Muislamu, ni Mkristo?
Mimi ni Muislamu.
Okay, so zile ambazo watu walikuwa wanazipiga zile inna lillahi wa inna ilaihi rajiun ama rest in peace, yale maneno huoni kama ni maneno makubwa sana kwa imani ya dini yako?
Yeah.
Labda inabidi uende msikitini, uende.
Ndio maana nikasema hivi mami kwamba bado hata mimi mwenyewe sijatulia, na ndio maana tumerudi Dar jana. Lengo tu la kurudi Dar jana ili tutulie kwanza si wenyewe, na pia tuangalie mlolongo mpaka sasa hivi uko vipi, ili mradi tunapokuja kufanya kitu tusifanye kitu kwa kukurupuka au kwa makosa. Unajua unaweza ukatoka tu ukaja from nowhere ukaingia tu home, hujui watu wamekwazika kiasi gani, hujui kila mtu ana situation gani kwa muda aliokuwepo. Inaweza katokea tatizo lolote au kikatokea kitu chochote kile kikaja kikanikosti mimi au kikamkosti huyu ambaye atakayefanya. Kwa hiyo sikuwa na maamuzi yoyote mpaka sasa, na sijafanya chochote na sijaongea na mtu yoyote mpaka sasa hivi zaidi ya familia yangu tu basi. Yeah.
Meja, unafikiri kwa nini management yako imefanya hivyo?
Yeah. Unajua naweza nikasema Dozen, kila mtu ana kitu na kila mtu ana maono na kila mtu ana upeo. So mimi nadhani kwa maisha ambayo tumeishi na management yangu mpaka sasa, ukubwa ambao nilikuwa nao leo ni kutokana na hii management ambayo niko nayo. Nadhani naweza nikasema Dozen na pia Watanzania wamenifahamu kutokana na hii management ambayo niko nayo. Kwa akili haraka siwezi kudhani kama wana lengo baya na mimi, na siwezi kufikiria kwamba wana nia mbaya na mimi, na siwezi kumlaumu Meka, siwezi kumlaumu Waso, wala siwezi kumlaumu ambaye alitoa taarifa, kwa sababu G Meka ndo mtu wa kwanza kuniamini na kunisupport na kuinvest kwangu kabla hata kuwa na Waso. So tukajumuika tena na Waso, na mpaka leo hivi tulivyo, management yangu ndo inanifanyia kila kitu.
Unahisi wamefanya hivyo kwa ajili ya kukukuza, yani kitauni tauni tunaita kiki?
Ndio maana yani ndio maana nikasema vipi kwamba siwezi nikasema kwamba management imefanya kwa nini, au siwezi kuchukulia kwamba management imenikosea, au siwezi kusema management imenipatia au vipi, kwa sababu mpaka sasa hivi sijui kitu gani ambacho kiko mbele. Yani sijui kitu chochote mpaka sasa hivi.
Inasemekana Dozen siku ile wakati hii ya taarifa imeenda, at the same time Meja alikuwa ana chat kwenye baadhi ya magroup.
Ulikuwa una chat na inavyosemekana hizo story zipo, na hiyo moja.
Kiukweli, yeah.
Lakini pili, sisi tuna uhakika gani kama sasa hivi hapa mmekuja mnatuaktia like tuwe slow kidogo, tuwe down na nini, tutilishe huruma, kwa sababu kiukweli Watanzania wameumia, wamekwazika sana. Watu wanafanya kiki kama ambavyo inasemekana ni kiki, lakini hakuna ambaye anawaza kujitakia kabisa na kifo aondoke.
Yeah. Yeah. Yeah.
So hii ilikuwa kwenye level nyingine kabisa.
Yeah.
Anyways, tuwaulize nyinyi, labda kuna faida ambayo mmeipata baada ya kufanyika hili tukio.
Kiukweli mimi naweza nikasema hivi kwamba faida mimi sijaiona kwa sasa. Kwa sababu gani?
Na kuna mtu mwingine anasema huenda hata leo usingekuwepo kwenye XXL hapa saa hii na interview.
No, no, no. Kwa nini? Mi XXL ni wajibu wangu kuingia kwa sababu mimi ni artist, na hao ambao wamekwazika na kulia na kutoa machozi yao ni watu ambao wananifahamu, kwa sababu huwezi kumlilia mtu ambaye humfahamu. Kwa yani kila mtu kimemfika kutokana alishanifahamu.
Kuna wengine hawakufahamu, lakini kwa sababu umeondoka, maana zile gone too soon.
Kwa
Tumeondoka.
Zile gone too soon. Kijana mdogo ameondoka, hiyo ilikuwa inawaumiza watu hata ambao hawakujui na mziki wako wengine labda hawaujui.
yeah.
Kwa hiyo kila mtu akisikia habari ya kifo, mimi nafikiri wewe umekuwa surprise, kuna watu ambao wamekupost hata kutarajia kama wanaweza kukupost kwenye peji zao.
Yani yeah. Yeah. Yeah, ni sawa, lakini kwamba mimi naweza nikasema kwamba kila mtu ambaye kimemkwaza hiki basi yeye alikuwa ana kitu chochote moyoni kupitia mimi. Kwa ndio maana nikasema kwamba lengo la kuja hapa sisi ni kuongea au kuja kusawazisha kile ambacho kilichotokea nyuma, ili mradi Watanzania wazidi kutuamini na kutusupport, kwa sababu tukisema tuanze kusema hapa fulani alifanya hivi, fulani alifanya hivi, fulani alisema hivi, fulani alisema hivi, hatuwezi kumaliza, hatuwezi kupata solution ya hili, na hatuwezi kumjua nani ni mzuri nani ni mbaya, na tukamtengenezea mtu mbaya pia, kwa sababu mimi nikishasema fulani ndo alifanya hivi katika umma, hata dozen pia hata mami, wewe utalibeba hili kwamba fulani amefanya hivi.
Sasa Meja, unafikiri kwa nini Watanzania sasa hivi wakuamini kwa kila kitu ambacho unakifanya?
Yeah.
Yaani unapokuja na taarifa, unatuconvince vipi sisi tuamini kwamba taarifa hii ni ya ukweli?
Yeah. Kiukweli mashabiki au hata watu wote ambao wanafahamu, sikuwahi kufanya kitu chochote ambacho kinahusiana na keki, na hata background yangu ukiangalia huko haijawahi kuonyesha tofauti yoyote ya masuala ya kiki, na pia sijawahi kufanya kitu chochote cha kustusha, na sikuwahi kufanya kitu chochote cha tofauti. Na pia ukija kuangalia hata kwenye ma interview yangu nyuma, sikuwahi kuongelea kitu chochote ambacho kinalenga kwenye kupotosha kitu chochote, na waga sijawahi kuwekaga mbele imani yoyote au kitu chochote au kuweka kwamba nifanye kitu fulani kije kunisaidia mbele.
Tunaona taarifa kwenye
Haya, moja kati ya taarifa ambazo G-Maker wewe mwenyewe ulizitoa na ukathibitisha tena kwa njia ya simu ni pamoja na hii, yani unajua zile, alafu unaniambiaje mimi mpaka nikuelewe yani?
Yeah.
Hebu tusikilize hii.
Kwamba ukudhamiria.
Na ulizungumza na Hussein wa producer wa kipindi cha Leo Tena ya Clouds.
Tunaona taarifa kwenye mitandao ya kijamii inachanganya kidogo kuhusiana na Meja Kunta. Hivi ni nini ambacho kinaendelea?